Wakati tukiingia na Hussein Shafii kuhusiana na taarifa za uwepo wa kimbunga Jobo zinavyoendelea kutolewa. Na sasa tuungane na Amini Anthony Mgeni anayekuja kutupatia usuli mwingine zaidi kuhusiana na kimbunga Jobo, na pana shaka mamlaka ya hali ya hewa TMA inaweza kuwa na taarifa nyingine zaidi kwa sasa. Amini Anthony Mgeni, karibu sana.
Asante sana Esero Mafuru, na hapa tuko mamlaka ya hali ya hewa na tumekuja hapa kupata ufafanuzi, na kama unavyojua mambo yanabadilika wakati kwa wakati. Kwa hiyo licha ya taarifa ya asubuhi tumekuja hapa kupata taarifa nyingine sasa hivi, na tunaungana moja kwa moja na mkurugenzi mkuu wa TMA Dr. Agnes Kijazi. Dr. Agnes Kijazi, habari za mchana?
Salama, habari za leo?
Salama. Tungependa utupitishe kwenye hali halisi ya mchoro na taswira yenyewe ya kimbunga kinavyokwenda na hali halisi
Ya kimbunga hiki kinaendelea kusogea kuelekea katika maeneo ya nchi yetu, na ukiangalia picha hii ya satellite inaonyesha hali halisi ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo kimbunga asubuhi kilikuwa kiko mashariki kidogo, lakini sasa hivi kimesogea, kimekaribia zaidi maeneo ya nchi yetu, ila kuna namna ambavyo kinakwenda badala ya kuelekea kama ilivyo katika mchoro huu unaouona kwamba kilikuwa kinaelekea mashariki, sasa kina mwelekeo wa kwenda kidogo kusini. Kwa hiyo kulingana na mwelekeo huu tunaona kwamba kama mabadiliko yakiendelea kuwa namna hii kitakuwa na athari kubwa zaidi maeneo ya kusini. Lakini pia bado tahadhari hii tunaendelea kuitoa kwa pwani yote ya kusini ikiwa ni pamoja na jiji la Dar es Salaam, visiwa vya Unguja na Pemba na pwani yote ya kusini kulingana na hali inavyoonekana sasa hivi. Kwa ujumla kimbunga hiki bado hakuna mabadiliko makubwa kwamba ni wakati gani kitafika nchi kavu. Tunatarajia kwamba tarehe 25 kitakuwa kimetua nchi kavu. Sasa mwelekeo huu kitatua nchi kavu aidha maeneo ya Lindi au Mtwara, na kama kutakuwa na mabadiliko mengine ambayo yatajitokeza bado kinaweza kikaelekea katika maeneo ya Dar es Salaam. Mifumo ya hali ya hewa ilivyo sasa hivi ni kwamba kule kusini mwa Afrika kuna system ambayo tunaita frontal system. Kwa hiyo hii frontal system ndio inayojaribu kukivuta hiki kimbunga kuelekea kusini. Sasa kama ile system ikipita, unaweza ukakuta kimbunga hiki kaendelea kurudi kwenye njia yake kama ilivyokuwa awali.
Dokta, tahadhari na labda kabla ya tahadhari, hali hii imeshawahi kutokea kabla siku za nyuma na rekodi yake, na pengine kama mna kumbukumbu zozote ya athari kwa namna gani?
Kumbukumbu zetu zinaonyesha kwamba kimbunga kama hiki ambacho kinakuja moja kwa moja na kuonekana kwamba njia yake kitapiga maeneo ya jiji la Dar es Salaam ilitokea mwaka 1872. Na pia hali hii ilijitokeza tena mwaka 1952 lakini kwa maeneo ya Lindi. Baada ya muda huo hakuna tena kimbunga ambacho kilifika nchi kavu katika maeneo ya nchi yetu.
Tahadhari gani zinapaswa kuchukuliwa hivi sasa ili kuhakikisha kwamba angalau kupambana na athari zinazoweza kujitokeza?
Ni vizuri tu kwamba wananchi sasa wakachukua tahadhari hasa katika maeneo ya bahari kwa sasa hivi. Wanaotumia bahari wachukue tahadhari kwa sababu upepo unaonekana kwamba upepo ni mkali. Hata mifumo inaonyesha leo usiku katika maeneo ya bahari ambayo yako karibu kabisa na nchi yetu upepo utafikia kilomita 50 kwa saa. Lakini kufikia kesho asubuhi upepo utakuwa kilomita 60 kwa saa. Kwa hiyo unaona kwamba ni upepo ambao ni mkali, wananchi wachukue tahadhari, ila kimbunga hiki kikitua nchi kavu kuna uwezekano pia wa kuweza kuwa na mafuriko katika maeneo mengi ya ukanda wa pwani. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wakaendelea kuchukua tahadhari.
Dokta, ni dalili gani ambazo zikionekana sasa watu wanaweza kujua kwamba hizi sasa hali ya kimbunga pengine inaweza kuwa hiki, kwa sababu watu wanatumia mitandao ya kijamii, kila mtu anatoa taarifa, lakini ni zipi zikionekana sasa zitoshe kusema kwamba kilichodhaniwa kimbunga ndio hiki? Yaani mtu akiona dalili za kiwango gani aone sasa hiki ndio kimbunga chenyewe?
Wananchi waangalie tu katika maeneo wanayoishi. Ni vizuri kuangalia hata miti. Kama upepo ni mkali, utauona miti jinsi ambavyo inayumba. Kwa hiyo waangalie miti, itaonyesha kwamba upepo ni mkali, hiyo itasaidia. Lakini pia mawingu, watakapoona kwamba mawingu yameweza kutanda mengi zaidi, ina maana kwamba hiyo ni dalili ya kwamba kimbunga hiki kinakaribia na mvua zinaweza zikawa ni kubwa. Lakini kikubwa ambacho wananchi wanatakiwa kukiangalia ni taarifa tunazozitoa, kwa sababu wakati mwingine kwa kuangalia kwa macho wanaweza wasione vizuri, ila sisi kwa sababu tunatumia vifaa hivi ambavyo tunaishukuru serikali imetuwezesha, tutaweza kuwapa taarifa ambazo ni sahihi zaidi.
Kauli yako kwa Watanzania na hali halisi hiyo, na nini wito wako kwao?
Wito wangu kwa Watanzania ni kwamba wawe tu calm, yani tusichukulie hali hii kwamba sasa hali ni mbaya. Hapana, kwa sababu kimbunga hiki kama ambavyo nimesema kwamba hata mwenendo wake tunaona kwamba kuna namna ambavyo kinaanza kuelekea maeneo ya kusini. Kwa hiyo wananchi waweze kufuatilia tu taarifa, wawe calm. Halafu kama huna haja ya kusafiri sana katika barabara, hasa watakapoona kwamba mawingu yameshatanda zaidi, ni vizuri watu wakatulia tu wakawepo nyumbani, kwa sababu wakati mwingine mafuriko yanaweza kasababisha hata njia barabarani, tunajua hali ilivyo, ikasababisha kwamba wakashindwa kutembea barabarani kama kutakuwa na maji. Lakini hata upepo mkali pia ukiwepo, vyombo vya usafiri vinaweza ikawa ni shida. Kwa hiyo ni vizuri kama mtu hana safari ambayo ni ya muhimu sana kwa kipindi hiki, hasa hii weekend, tukichukulia tu kwamba ni weekend, akatulia nyumbani akaendelea kufuatilia hizi taarifa.
Mkurugenzi, nashukuru. Bila shaka mara kwa mara tutafika hapa na kupata taarifa zaidi ili kuwapa watu taarifa za uhakika na kuondoa wasiwasi zaidi.
Asante sana, nawapongeza TBC kwa kutoa taarifa hizi ambazo ni za muhimu sana kwa wananchi.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Esero, ni taarifa za uhakika kutoka mamlaka yenye dhamana hapa ya hali ya hewa, na hizi ni taarifa za mkurugenzi mkuu Dr. Agnes Kijazi akieleza mwenendo wa kimbunga chenyewe. Hali ya hewa inabadilika mara kwa mara. Umeweza kuona tofauti ya taarifa ya awali na sasa, na tutaendelea kuwa nao hapa ili kutoa taarifa za mara kwa mara. Lakini wito ambao umetolewa ni kwa Watanzania kuto kuwa na wasiwasi zaidi, kuchukua tahadhari muhimu, lakini pia wanaotoa taarifa wahakikishe kwamba taarifa hizi zimethibitishwa na ni taarifa za uhakika. Wala wanaotumia mitandao ya kijamii, kama huna uhakika wa taarifa, waache wenye mamlaka na wenye taaluma ya maandishi hayo waweze kuyatoa, kwa sababu taarifa nyingi zinasumbua na zinaleta wasiwasi. Kwa hiyo ni afadhali kuachia wenye mamlaka waendelee kutoa taarifa ili taarifa zile ziweze kuchukuliwa kama ni za haraka sana. Kukiwa na taarifa moja tu basi itakuchukuliwa haraka sana. Taarifa zimekuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii, kwa hiyo waache wenye taaluma ya habari waitumie, ziachwe mamlaka zenye taarifa zitoe taarifa hizi. Esero Mafuru, kwako hapo TBC.